Lakini saa nyingine katika kupata zabuni mnashirikiana watendaji wasio waadilifu wa serikali. Bado ndani ya serikali kuna watendaji ambao sio waadilifu, na ndiyo maana saa nyingine engineering estimate inayowekwa kwenye miradi inakuwa ni juu sana. Lakini pia kukosa ujuzi wa kusimamia miradi, project management skills, saa nyingine hazipo kwa baadhi ya makandarasi wa ndani na wataalamu wa ndani, hali inayowafanya mshindwe kukamilisha miradi kwa wakati na kutekeleza miradi chini ya kiwango, na pia gharama zenu kuwa juu sana. Na ndiyo maana kila siku ukikuta kuna mradi umepitiliza muda, lazima uwe na positive variation. Na saa nyingine hizi positive variation zinatengenezwa kwa kushirikiana na watendaji waliomo ndani ya serikali pamoja na makandarasi. Huwezi ukakuta negative variation. Na kwa sababu ya gharama zenu pia kuwa juu, serikali imelazimika kuanza kutekeleza miradi yake mingi kwa kutumia njia ya nguvu kazi, force account. Na hili lazima niwaeleze ukweli. Na matokeo yamekuwa mazuri. Tumeweza kuokoa fedha na kutekeleza miradi mingi. Naomba nitoe mfano. Mathalani, tunapojenga vituo vya afya na huduma za afya, tumeweza kujenga vituo 352 kwa gharama ya bilioni 184. Kama tungetumia makandarasi zingetumika zaidi ya trilioni 1. Vituo 352 tumetumia bilioni 184 kwa kutumia force account. Tungetumia makandarasi tungetumia trilioni 1. Wewe ungekuwa ndio kiongozi wa serikali, ungechagua njia ipi? Wewe ungekuwa leo Magufuli, ungechagua njia ipi? Umepata estimate kwamba ukitumia force account utatumia bilioni 184, ukitumia makandarasi trilioni 1. Ungechagua njia ipi? Obvious, mtakubaliana mimi, ungechagua kutumia force account ili zile saving ya fedha zingine uzitumie kwenye shughuli nyingine. Lakini kwa nini gharama ya force account iwe cheaper kuliko kumtumia kandarasi? Hapo ndipo mavariation.